Note kwamba vitendo vya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam ambavyo amekuwa akivifanya hivi karibuni, kikiwemo kitendo cha kuvamia television na radio kwa maana ya ile kampuni ya Clouds Media na kwenda kutisha watu na mabunduki na kufanya yale mambo aliyofanya, ni kitendo ambacho hakiwezi kukubalika mara moja na hakikubaliki kabisa. Kwa hiyo Baraza Kuu la Uongozi la Taifa linamtaka Rais John Pombe Magufuli aweze kuhakikisha anatengua uteuzi wa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam haraka iwezekanavyo. Sisi wengine kama mimi, Paul Makonda ni rafiki yangu, sio kwamba tokea amekuwa labda mkuu wa wilaya au mkuu wa mkoa tuna onana. Tokea amekuwa mkuu wa wilaya na mkuu wa mkoa sijawahi kuonana naye, yaani miaka hiyo yote, lakini namchukulia kama rafiki yangu kwa sababu watu wanawasiliana, pana hiki, namchukulia kama is a friend. Lakini pia hata mimi mwenyewe binafsi nimemwambia, brother, you should resign, kwa sababu ikifikia point madaraka akakulevya ukaanza kubeba mabunduki hivi, siku tukikupa wizara ya ulinzi, wewe utabeba wanajeshi wote uingie mtaani uende ukapige watu. Yaani kama wewe ni mkuu wa mkoa tu unaweza ukabeba malundo ya wanajeshi na mapolisi kwenda kuvamia. Ni kitendo cha kusikitisha sana. Lakini kitendo hichi kinatueleza nini? Kinatueleza kwamba pana matatizo kwenye wateuzi. Hawa ambao wanateua viongozi wa namna hii ndio wana matatizo makubwa zaidi. Na Baraza Kuu la Taifa la Uongozi wa Taifa limenoti kwamba hivi kwa nini Anne Kilango Malecela alipotoa tu mapendekezo yake kwamba anadhani kwenye mkoa wake hakuna wafanyakazi hewa, pale pale rais akatangaza nimetengua uteuzi wa mkuu wa mkoa huyu. Yule binti mwingine aliyekuwa anafanya ile NIMR, ile taasisi ya masuala ya uchunguzi wa afya za binadamu na kadhalika, ambaye nadhani Dr. Mwele Malecela. Dr. Mwele Malecela na jopo lake la NIMR, baada ya kukamilisha uchunguzi wao juu ya Zika, wakawa na uhakika kwamba pana wanamama wamepimwa wamekuta na chembechembe za virusi vya Zika kwenye miili yao, na akatahadharisha kwamba lazima Tanzania ichukue tahadhari. Haraka sana Rais John Pombe Magufuli akamfuta kazi bila kusubiri. Tuliona kuhusu mkurugenzi wa TANESCO, mchakato wa upandishaji wa bei za umeme umefanywa vizuri kabisa kwa kushirikiana TANESCO pamoja na Wizara ya Nishati na Madini. Lakini mkurugenzi alipoenda kutangaza lile tozo na kupitisha na kuhakikisha limepita katika authorities zote ama mamlaka zote zinazohusu masuala ya udhibiti na umeme, mtakumbuka Magufuli ya kusubiri akamtumbua mara moja. Tukumbuke yule jamaa wa hazina ambaye alitoa tu maoni dhidi ya rais juu ya uwekaji wa fedha katika mabenki. Rais alikuwa na mtazamo tofauti, yule msajili wa hazina akawa nadhani Mafuru ama nani, akawa na mtazamo tofauti, akatenguliwa immediately. Hawa watu wamefanya vimakosa vipinat, yani ni vimchanga tu katikati ya michanga matrilioni kwenye bahari, yani wamefanya hivyo vimakosa, alafu watu hao walitumbuliwa immediately. Issue ya Mwakyembe ya juzi, Mwakyembe ametoa tu maelekezo ambayo rais alipaswa kumrekebisha katika utaratibu wa kawaida, ama kumuomba yeye mnaenda mwenyewe katangaze, rekebisha lile tangazo lako, lakini rais haraka akaita vyombo vya habari na kumueleza kwamba hicho kitendo alichofanya, yani tafsiri yake ni kwamba umefanya kitendo cha upuuzi na kuanzia leo jambo hili limefutwa. Utaona hata amemdhalilisha waziri wake, kwa sababu alipaswa kumuita amuombe waziri ndio aende akatengue. Kuna haja gani ya wewe ndio kwenda kutengua mambo ambayo waziri anaweza akatengua mwenyewe kwa maelekezo yako? Lakini huyu kijana watu wanajiuliza what is going on between the president and mkuu wetu wa mkoa, mpaka watu wanaanza kuwaza vitu tofauti kabisa ambavyo kwa kweli akili za ambazo Mwenyezi Mungu ametupatia hatupaswi kuwaza vitu vya namna hiyo, kwamba what is going on. Kwa hiyo Baraza Kuu limenoti kwamba kuna haja na hatua Rais John Pombe Magufuli aweze kuchukua hatua za haraka sana dhidi ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Lakini pia kuhusu ajenda ya kesi mbalimbali zinazoendelea, Baraza Kuu la Uongozi wa Taifa limeendelea kulaani kitendo cha msajili wa vyama vya siasa kushirikiana na Lipumba na genge lake na kuratibu wizi wa fedha za ruzuku za chama cha wananchi CUF zaidi ya shilingi milioni 369 ambazo zilihamishiwa kwenye akaunti wanazozijua wao, akaunti ambazo hazitambuliwi na kamati ya utendaji ya taifa, hazitambuliwi na baraza kuu na hazitambuliwi na mkutano mkuu, lakini pia hazitambuliwi na msimamizi mkuu wa masuala ya fedha kikatiba katika chama ambaye ni katibu mkuu wa chama, lakini pia hazitambuliwi na wakurugenzi wa fedha walioidhinishwa na Baraza Kuu la Uongozi la Taifa. Kwa hiyo hii ilikuwa ni deal Na actually na mwisho hiyo transaction waliofanya haitambuliwi na bodi ya wadhamini ya The Civic United Front, ambayo hii Registered Board of Trustees imesajiliwa kwa mujibu wa sheria za nchi na ndiyo ina dhamana juu ya mali za chama na akaunti za chama. Sasa Baraza Kuu la Uongozi wa Taifa limesikitishwa sana na kitendo hicho na limethibitisha kwamba genge hilo la Lipumba na wenzake na msajili wa vyama vya siasa limechukua fedha hizo kupitia utaratibu ambao umekiuka mpaka taratibu za kibenki, kwa sababu katika hali ya kawaida pia hamwezi mkachukua milioni 369 alafu kesho yake zinaenda zinahamishwa benki hapo hapo, milioni 150 zinachukuliwa tawi hili sasa hivi, alafu milioni 150 zinaenda zinatolewa kwenye tawi la huko. Yani ni escrow nyingine, na benki inaacha zile hela zinaendelea. Sio kitendo cha kawaida. Ukiwauliza wataalamu wa mabenki wanakuambia kitu cha namna hiyo hakiwezi kikafanyika kwenye benki yoyote.